Ndugu zangu wanahabari, nawashukuru kwa kuweza kufika hapa. Yafuatayo ni maazimio ya kikao cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kilichofanyika ukumbi wa Shabani Hamisi Mloo jijini Dar es Salaam tarehe 25 mpaka 26 Machi 2017. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, limekutana na kufanya kikao chake cha kawaida kwa mujibu wa katiba ya chama, kikao ambacho kimeongozwa na mwenyekiti wa taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na kufanyika katika ukumbi wa Shabani Hamisi Mloo, Dar es Salaam. Kikao hicho kilijadili na kufanyia maamuzi ajenda mbalimbali zikiwemo kuthibitisha wakurugenzi na manaibu wakurugenzi, kupitisha majina ya wagombea ubunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, kujaza nafasi za wajumbe wa Baraza Kuu zilizo wazi, kuunda bodi ya wadhamini, kuunda kamati ya maadili, kupokea taarifa ya fedha, kupokea taarifa za kesi za chama mbalimbali, kupokea taarifa za chaguzi za marudio katika kata mbalimbali na taarifa ya hali ya kisiasa, pamoja na kujadili mpango wa kujaza na kupata viongozi wa chama katika wilaya mpya na wilaya za zamani ambazo hazijakamilisha taratibu za uchaguzi katika wilaya zao. Baada ya mjadala wa kina kuhusiana na ajenda hizo, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limefikia maazimio yafuatayo. Baraza Kuu limempongeza Mheshimiwa Magdalena Hamisi Sakaya, Naibu Katibu Mkuu Tanzania Bara, ambaye sasa ndiye Kaimu Katibu Mkuu, kwa kazi nzuri aliyoifanya katika kipindi hiki kigumu ya kuongoza shughuli zote za utendaji Tanzania Bara, licha ya kuhujumiwa na Katibu Mkuu na wapambe wake. Aidha, Baraza Kuu limeipongeza Kamati ya Utendaji ya Taifa kwa kukamilisha maandalizi mazuri ya kikao cha Baraza Kuu. Baraza Kuu limewapongeza walinzi wa chama wakiongozwa na Kamanda Mkuu wa Blue Guard Mheshimiwa Simei Juma, Kamanda wa Tanzania Bara Athmani na Kamanda wa Operation Fadhili kwa kazi nzuri ya kujitolea ya kulinda chama chetu bila kutumia silaha. Baraza Kuu linathamini sana mchango wa Blue Guard katika ulinzi na ujenzi wa chama chetu. Baraza Kuu limeelekeza Kamati ya Ulinzi na Usalama kutekeleza mpango wake wa kujenga Blue Guard imara kwenye kila wilaya nchini. Uthibitishaji wa wakurugenzi wapya. Baada ya mwenyekiti kueleza sababu zilipelekea kutengua wakurugenzi na manaibu wakurugenzi na kwa kuzingatia mamlaka aliyopewa na katiba ya chama ya mwaka 1992 toleo la 2014 ibara ya 91, Baraza Kuu limethibitisha kwa kauli moja uteuzi wa Nasoro Seif kuwa mkurugenzi wa organization, uchaguzi na bunge, ambaye pia anakaimu nafasi ya naibu mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria. Mneke Jafar kuwa naibu mkurugenzi wa organization, uchaguzi na bunge. Abdul Kambaya kuwa mkurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano ya umma. Thomas Malima kuwa mkurugenzi wa fedha na uchumi. Harub Shamis kuwa naibu mkurugenzi wa fedha na uchumi na kaimu naibu mkurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano ya umma. Maftaha na Chuma kuwa mkurugenzi wa mambo ya nje. Halifa Suleiman Halifa kuwa katibu wa kamati ya ulinzi na usalama na kaimu naibu mkurugenzi wa mambo ya nje. Masudi Omar Muhina kuwa naibu katibu wa kamati ya ulinzi na usalama. Zainabu Mlolwa kuwa mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria. Na vile vile imepokea na kuthibitisha jina la Simei Juma kuwa kamanda mkuu wa Blue Guard Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wajumbe hawa ndio wanaounda kamati ya utendaji mpya itakayofanya kazi za chama ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa kaimu katibu mkuu Mheshimiwa Magdalena Hamisi Sakaya. Kujaza nafasi zilizo wazi za Baraza Kuu. Kwa kuzingatia ibara ya 81(2) ya Katiba ya CUF ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2014 inayoeleza na nukuu katiba, endapo nafasi ya mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa itakuwa wazi kwa sababu yoyote ile, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa litaijaza nafasi hiyo kutoka kundi ambalo mjumbe ambaye nafasi yake iko wazi alitokea. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limejaza nafasi za Baraza Kuu zilizo wazi kwa kutumia mapendekezo yaliyoletwa na Kamati ya Utendaji ya Taifa. Baraza Kuu limewapitisha Abedi Mlapakolo kutoka kanda ya Pwani kuwa mjumbe wa Baraza Kuu kuchukua nafasi ya marehemu Ashura Mustafa. Martha Haule kutoka kanda ya Ziwa kuchukua nafasi ya Mkiwa Adamu Kimwanga ambaye alihama chama mwaka 2015. Dauda Hassan toka kanda ya Kati kuchukua nafasi ya Chifu Lutayosa Yemba aliyevuliwa wanachama na Baraza Kuu mwaka 2015. Juma Peter Nindi kuchukua nafasi ya Lobora Petro Ndarapoi aliyehama chama mwaka 2018. Maisara Mshamu Chipoti kutoka kanda ya Nyanda za Juu kuchukua nafasi ya Mohamed Halifa aliyehama chama mwaka 2015. Uteuzi wa bodi mpya ya wadhamini ya chama. Kwa kuwa bodi ya chama iliyokuwepo imemaliza muda wake kisheria toka tarehe 6 mwezi wa 8 2015, na kwa kuwa hili ni hitajio la lazima la katiba ya CUF ya mwaka 1992 ibara ya 98 1 mpaka 2 inayoeleza kutakuwa na bodi ya wadhamini ya chama itakayoteuliwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwa mujibu wa sheria za nchi kwa kipindi cha miaka 5, na mjumbe anaweza kuteuliwa tena baada ya muda wake kumalizika. Bodi itakuwa na wajumbe wasiozidi 9, watano kutoka bara, angalau wawili wakiwa ni wanawake, na wanne kutoka Zanzibar, angalau mmoja akiwa ni mwanamke, ambao watateuliwa kwa masharti yanayohitajika na sheria ya bodi ya wadhamini na utaratibu uliowekwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Baraza Kuu limewateua wafuatao kuwa wajumbe wa bodi ya wadhamini. Kutoka Tanzania bara ni Peter Malebo, Abdul Magomba, Hajra Silia, Amina Thomas na Azizi Isa Darwish. Kutoka Zanzibar ni Salha Hilal, Aisha Saidi, Suleiman Makame Isa na Musa Haji Kombo. Baraza linaiagiza bodi ya wadhamini iliyoteuliwa kufuatilia kwa msajili wa vyama vya siasa fedha ya ruzuku ipatikane ili kuendeleza shughuli za ujenzi wa chama imara. Baraza Kuu linaiagiza bodi mpya kufuatilia na kuhakikisha akaunti zote za chama zilizositishwa kwa maagizo ya Katibu Mkuu kinyume na utaratibu wa kikatiba kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya wilaya zinafunguliwa na kufanya kazi. Kufuatilia kesi zote zilizofunguliwa kwa jina la chama na kutathmini kama zina tija kwa chama. Mapendekezo ya bodi kuhusu kesi hizo yafikishwe katika kikao kijacho cha Baraza Kuu. Bodi ifuatilie na kujua hali ya miradi yote iliyoanzishwa na chama maeneo mbalimbali hapa nchini na kuwasilisha taarifa yake kwenye kikao kijacho cha bodi. Uteuzi wa wagombea wa Bunge la Afrika Mashariki. Baraza Kuu limepokea orodha ya majina 7 ya wanachama waliojitokeza katika kugombea ubunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika ya Mashariki na limefanya uteuzi kwa kuzingatia kwamba alau mgombea mmoja awe mwanamke, mgombea mmoja atoke Zanzibar na mgombea mmoja atoke Tanzania Bara. Majina ambayo yamepitishwa ni Sonia Magogo, Mohamed Habibu Mnyaa na Thomas Malima. Kuthibitisha uteuzi wa mwenyekiti wa wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama. Baraza Kuu limethibitisha uteuzi wa mwenyekiti wa wajumbe wanne kujaza nafasi zilizo wazi. Wajumbe wenyewe wa Baraza Kuu ni Baraza Kuu limethibitisha wajumbe wafuatao kuingia katika kamati ya ulinzi na usalama: Thinei Juma na Rukia Ahmed kutoka Zanzibar, Kapasha Hassan Kapasha na Hawa Shabani kutoka Tanzania Bara kuwa wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, na wataungana na wajumbe wengine walioorodheshwa katika katiba. Vile vile Baraza Kuu limethibitisha uteuzi wa mwenyekiti wa wajumbe watatu watakaoungana na wajumbe wengine kuingia katika kamati ya maadili. Wajumbe waliothibitishwa Ni Mashaka Ngole ambaye ni mwanasheria, Hamisi Hassan na Rukia Ahmed Kasim. Baraza Kuu limeiagiza kamati ya maadili kuwaita na kuwahoji: wa kwanza, Katibu Mkuu Maalim Seif Sharif Hamad kwa kushindwa kutimiza majukumu yake kwa kutofika afisi kuu Buguruni na kukaidi wito wa mwenyekiti ambaye ndiye kiongozi mkuu wa kufika Buguruni na kupewa maelekezo ya kuandaa vikao vya chama. Na vile vile Maalim Seif Sharif Hamad amekuwa anashirikiana na viongozi wa Chadema kuhujumu chama chetu. Wa pili ambaye ataitwa na kamati ya maadili kuhojiwa ni naibu katibu mkuu Zanzibar Nasoro Ahmed Mazrui kwa kauli za dharau na kejeli dhidi ya mwenyekiti wa taifa. Tatu, wale wote wanaofanya hujuma dhidi ya chama chetu wakiwemo wabunge wawili walioacha kumnadi mgombea udiwani wa CUF wa kata ya Kiwanja cha Ndege manispaa ya Morogoro na badala yake wakaenda kumnadi mgombea wa Chadema. Mbunge aliyemshawishi mgombea udiwani wa CUF wa kata ya Kiwani wilaya ya Muleba kuhama chama na kugombea udiwani kupitia Chadema. Hali ya kisiasa ndani ya chama. Baraza Kuu limesikitishwa na kukasirishwa na vitendo vya katibu mkuu kuhujumu chama na kupandikiza chuki, hasidi na uhasama dhidi ya mwenyekiti wa taifa, hasa miongoni mwa wanachama wa CUF wa Zanzibar. Tangu tarehe 24 Septemba 2016 katibu mkuu hajafika afisi kuu Buguruni. Amekaidi wito wa mwenyekiti wa kuja afisi kuu kutekeleza majukumu yake ya kikatiba. Baraza Kuu limeagiza kuwa katiba ya CUF iheshimiwe na kutekelezwa. Katiba ya CUF ya mwaka 1992 toleo la 2014 ibara ya 93 kifungu cha 3 inaeleza katibu mkuu atakapokuwa nje ya nchi au atakaposhindwa kufanya kazi zake kwa sababu yoyote ile, naibu katibu mkuu anayemfuata kwa madaraka atakuwa kaimu katibu mkuu hadi pale katibu mkuu atakapokuwa tayari kuendelea kutekeleza majukumu yake. Baraza Kuu limejiridhisha kuwa katibu mkuu ameshindwa kutimiza majukumu yake. Kwa kuzingatia katiba ya CUF, Baraza Kuu linatangaza rasmi kuwa Mama Magdalena Hamisi Sakaya, naibu katibu mkuu Tanzania Bara, ambaye ndiye anayemfuata katibu mkuu kwa madaraka kufuatana na katiba yetu, anakuwa katibu mkuu na atafanya kazi zote za katibu mkuu. Afisi za CUF za wilaya na asasi zote zinaarifiwa kuwa mawasiliano yote kuhusu masuala ya chama ya CUF yawasilishwe kwa kaimu katibu mkuu, afisi kuu Buguruni, sanduku la posta 1979, Dar es Salaam. Taarifa zozote zinazotolewa na Seif Sharif Hamad zipuuzwe, hazina baraka ya Baraza Kuu. Baraza Kuu linashangazwa na vitendo vya katibu mkuu wa chama Maalim Seif Sharif Hamad kujenga urafiki wa karibu na waziri mkuu mstaafu wa awamu ya tatu Frederick Sumaye, akiwa ni miongoni mwa viongozi waandamizi wa serikali iliyotekeleza operation na kusababisha mauaji ya wanachama wa CUF kwenye maandamano ya Januari 27 na 26 na 27 mwaka 2001. Zaidi ya wananchi 2000 kutoka Pemba walilazimika kukimbilia Shimoni Mombasa kuokoa maisha yao. Katibu mkuu amesahau mauaji hayo na anamfanya Sumaye kuwa swaiba wake wa karibu. Frederick Sumaye ametangaza hadharani kuwa kama kiongozi wa Chadema nia yake ni kuhakikisha Tanzania ina vyama viwili tu, CCM na Chadema. Ni wazi uswahiba wa Maalim Seif na Sumaye ni wa kukiua chama cha CUF kwa manufaa ya Chadema. Baraza Kuu linamtaka katibu mkuu kuacha mkakati wa kuiua CUF upande wa bara ili kuistawisha Chadema kwa kisingizio cha Ukawa. Ziara zote za viongozi wa kitaifa kwenye wilaya za Tanzania bara na Zanzibar zitaratibiwa na kaimu katibu mkuu Magdalena Sakaya au wasaidizi wake.